Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo nakuja na suala moja muhimu ambalo ni tanbihi ama tahadhari ya kwamba kumezuka matapeli ambao wakitumia jina la Sheikh Yusufu Diwan Al-Ghazali wakijifanya wao ndiyo Sheikh Yusufu mwenyewe. Kwa hivyo mnaweza kuona mfano huyu bwana huyu. Watu wametapeliwa wengi mpaka kufikia sasa kupitia bwana huyu hapa, yeye akidai kwamba yeye ndiyo Sheikh Yusufu Diwani mwenyewe, na kwa bahati mbaya sana na watu hawawezi kuona tofauti kwa sababu ameweka mada zote za Sheikh Yusufu Diwan Al-Ghazali, na kubwa ndio tunatoa tanbihi, na hapa Sheikh atatia neno kwa ufupi kabisa kwa watu hawa ambao wenye taratibu hii za kufanya utapeli kupitia jina lake. Yeye anazungumza kitu gani na ni ipi tahadhari kwa jamii ambayo imekuwa ikitufuatilia kwa nyakati zote? Sheikh, kuna hili suala ambalo liko mbele yetu hapa la utapeli na limeshamiri kwa kweli, chaneli ni nyingi sana ambazo nachukua mada zetu wakijidai kwamba ndio wewe na kwa bahati mbaya pia wanavyoweka ni kazi ngumu kidogo kubaini kwamba sio wewe lakini wito wako wewe na watu wa namna hii, nini unawaambia jamii ili waweze kuepukana na utapeli unaoendelea siku baada ya siku?
Naam, jambo la kwanza mimi ni wape pole wale wote ambao wametapeliwa kupitia huyu bwana na wengine. Ndugu zangu, napenda niwafahamisheni akaunti yetu sisi sio hii mnayoiona hapa. Hii ni akaunti feki. Huyu mtu kaandika Sheikh Yusuf Diwani, kaandika hivyo. Hii sio akaunti yetu sisi na wala hatuijui kabisa, na hizi namba alizoweka hapa ni namba zake huyo mtu, sisi hatumjui. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye amewasiliana na huyu bwana akahisi anaongea na Yusuf Diwani, huyo katapeliwa. Namba zetu sisi ni hizi hapa. Lakini kadhalika vile vile ukiona unaambiwa tuma pesa, alafu jina la upokeaji wa pesa linakuwa tofauti na jina la Yusufu Mshindo Diwani, jua kabisa hapo unaibiwa. Huyo unayemtumia pesa sio Yusufu Diwani. Ili awe yule ambaye wewe unamtumia pesa awe Yusufu Diwani, majina yatakuja hivyo hivyo, Yusufu Mshindo Diwani, ndio majina yatakuja katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo shtuka ndugu yangu, ukiona anakwambia mimi ni Yusufu Diwani, alafu kadhalika anakwambia tuma pesa, unamuuliza majina atakayotokea katika namba hii inayopokea pesa ni majina gani? Anakutajia majina tofauti, au unaona majina tofauti na majina ya Yusufu Diwani, jua kabisa huyo ni tapeli, anakuibia na sio Yusufu Diwani. Chaneli za namna hii ni nyingi sana, watu wamezianzisha kwa lengo la kutapeli watu, yaani wanatumia jina langu kwa ajili ya kutapeli watu.
Naam.
Kwa hiyo kuweni makini ndugu zangu. Tumejitahidi sana namna ya kufanya ili kuweza kudhibiti hii hali, ni ngumu sana kuidhibiti. Kwa hiyo jambo la msingi ni sisi kuwapeni tahadhari nyinyi jamaa zetu. Inawezekana mkaa mnaongea nao sana, mkahisi mnaongea na sisi, mkawatumia pesa, mkahisi mmetutumia sisi, lakini la, sio sisi kabisa. Sisi akaunti yetu na namba zetu ni hizi ambazo unaziona, lakini akaunti ya huyu jamaa ni tapeli, kaandika Sheikh Yusuf Diwani, na bahati mbaya akachukua klipu zetu nyingi kaziweka. Kwa kweli unaweza ukaamini ukahisi ni yeye, lakini namna nyepesi ya kufahamu kwamba sio yeye, chukua namba zake hizi, we muulize, tumwambie bwana, nataka nikutumie fedha katika haya ambayo tumezungumza. Je, jina linatokea nani? Akikutajia tu jina litakalotokea katika hiyo namba ambayo anataka atumiwe pesa likatokea tofauti na jina la Yusufu Mshindo Diwani, jua kabisa huyo unayezungumza naye sie, na kadhalika vile vile ujue huyo anakutapeli, huyo ni tapeli.
Utapeli.
Kwa hiyo kuwa makini sana kutokana na haya masala ya kimitandao, ni hatari sana ndugu zanguni.
Na kitu kingine Sheikh, hapo kwa kumalizia nikukumbushe kwamba bahati mbaya sana watu hawa matapeli kwanza hajulikani ofisi zao zilipo.
Sah. Ziko wapi? Sahihi kabisa.
Kwa
Naam, hawa utamwambia bana, basi nataka nije nikuone, atakwambia we fanya tu taratibu, tuma pesa, mimi nitakufanyia jambo lako.
nitakufanyia jambo lako.
Yaani ndio wako hivyo.
Maana yake hawana anwani sahihi ya kupatikanwa kwao.
Sah.
Kwa hivyo akiwepo ukiwa Zanzibar, ukiambia niko Zanzibar atakwambia nipo Dar es Salaam, na ukiwa Dar es Salaam atakwambia nipo Zanzibar, ili mradi tu kwamba muonekane kuna kupishana kwa namna moja ama nyingine.
Sahihi. Zanzibar.
Kumbuka kwamba
Na ukimwambia nipo Zanzibar atakwambia niko Mbeya. Na ukimwambia niko, yani lazima tu ya akwambie sehemu ambapo itakuwa ni mbali na hapo ulipo wewe.
niko Mbeya ulipo wewe.
Sasa huu ni utapeli na ni uhuni. Sisi ofisi yetu inapatikana hapa Mbagala Kizuiani, barabara ya lami ya Jeshini. Ndipo inapatikana ofisi yetu, na namba zetu zote zinatoka jina hilo hilo, Yusufu Mshindo Diwani.
Yusufu Mshindo Diwani.
Zote namba zetu zinatoka jina hilo. Ukiona namba inatoka jina lingine, tapeli huyo anakudhulumu, anakutapeli. Shituka, zinduka haraka. Hatuhusiki sisi na chaneli za kitapeli hizo.
Na kwa hakika tutoe tutanbii kwamba jamani, tuzinduke. Ukimwona mtu anakwambia tuma tu, tuma tu, na wakati we mahala ulipo unaweza kumfikia. Na sisi watu ambao kwa Dar es Salaam hii tunawaambia wafike kabisa ofisini kwetu, kwa sababu ndio sehemu sahihi ambayo unaweza kukutana nasi na huduma zile zikaendelea hapo. Wale labda tu wale ambao wako mbali sana na hakuna namna ya kufanya, na hata ikiwa hivyo basi majina atakayokuja akiambiwa kutuma pesa yatakuja vile Yusufu Mshindo Diwani, lazima yaje hivyo.
Diwani, sah.
Kwa hivyo ukiona tofauti, jua kabisa hapo unapigwa. Ogopa matapeli. Matapeli ni wengi sana, hawana wachokijua isipokuwa wanatumia zile taaluma za watu na kufahamika kwa watu, lakini pia na ustawa wa watu kwa ajili ya kutapeli watu wengine. Zinduka katika jambo hili, ni hatari sana. Kumbuka kwamba ofisi yetu iko Mbagala Kizuiani, barabara kuelekea Jeshini, na namba zetu za simu ni hizi ambazo unaziona hapo na sizo zingine. Kumbuka kwamba ni hii tumetoa kama mfano tu akaunti. Ila zipo akaunti nyingi sana ambazo kiukweli hata tukiweka hapa zinaweza kafika hata 100, lakini zinduka tu kwamba nili zetu zote zinakuja majina ya Yusufu Diwani.
Nyingi ni feki.
Ukiona unamtuma pesa jina lingine, hapo unapigwa ndugu yangu. Kuwa makini, zinduka.
Na niwaombe tu ndugu zangu ambao mtapata klipu hii, naomba isambazeni kwa kasi sana ili kuwanusuru ndugu zetu wasiende wakatapeliwa na hawa matapeli.
Basi ukipata klipu hii msambazie na mwenzako ili kunusuru wigo na watu wengi ambao tayari wamekwisha tapeliwa wasitapeliwe na wengine ambao bado hawajafikika katika mikono ya watu hawa ambao ni hatari sana katika masuala ya utapeli. Na jitihada zimefanyika na ripoti ziko polisi, tunaendelea kutafuta, ila atakayepatikana mmoja katika hao basi ndio atakayedili kulipa za watu wote ambao tayari wamekwisha tapeliwa.
Peliwa, sawa.
Kwa hivyo na wewe kama unafanya mchezo huo, acha mara moja, ni hatari sana. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0748 86 97 33 au 0659 86 97 34.